Afrika ilipata bahati ya kuzawadiwa askofu mmoja, ni Desmond Tutu. Mwandishi wa simulizi hii ni Lukman Maloto. Ninayekuletea kwa mfumo wa sauti ni binti wa kifalme inaitwa Ulumbi Shalua, na hii ni IBM Channel. Juni 11, 2010, katika uwanja wa FNB maarufu kama Soccer City kulikuwa na ufunguzi wa kombe la dunia. Siku hiyo Desmond Mpilo Tutu alikuwa kwenye kiwango bora cha furaha. Kwa Kiingereza unaweza kusema he was in a very good mood. Tutu alikuwa amebakiza pungufu ya miezi 4 atimize umri wa miaka 79. Ungemuona akicheza muziki wa Kwaito ambao ni maadhi ya watoto wa mjini Soweto, Johannesburg kuanzia miaka 1990. Uwanja wa Soccer City Johannesburg ukalipuka shangwe wakati kundi la TKZ, panamaanisha watoto wa nyumbani, walipodondosha burudani ya wimbo Shibobo ambao wamemshirikisha nyota wa zamani wa soka Afrika Kusini na duniani Benedict McCarthy. Basi Tutu kwa furaha kabisa aliimba na kucheza Shibobo ya TKZ. Alifurahia Afrika kuwa mwenyeji wa kombe la dunia kwa mara ya kwanza. Furaha zaidi nchi yake aliyozaliwa na kuihudumia kwa jasho na damu, Afrika Kusini, ikiwa ndio taifa la kwanza Afrika kuandaa fainali za kombe la dunia. Unaweza kudhani juzi wanamuziki wakubwa duniani R. Kelly, Shakira, vile vile nyota wachache wateule Afrika wakiupamba Soccer City kwa muziki mzuri. Tutu akicheza kwa furaha, mwili wake ulionyesha kuwa na nishati ya kutosha licha ya umri wake. Zingatia, Tutu alifanya kampeni kubwa kuhakikisha Afrika Kusini inaandaa kombe la dunia mwaka 2010. Imeshapita miaka 11 baada ya hapo zimefanyika fainali mbili nyingine za kombe la dunia, Brazili mwaka 2014 na Urusi mwaka 2018, na imebaki miezi 11 fainali nyingine zifanyike Qatar. Angalau hizo ni uhakika kuwa Tutu hatoziona. Ilimpendeza Mungu kumchukua Tutu siku ya zawadi, hapa namaanisha Boxing Day, maana alikuwa zawadi kwa taifa lake Afrika Kusini na dunia. Kila Mwafrika ana wajibu wa kuhisi mchango wa Tutu ndani ya moyo wake. Disemba 26 mwaka jana, ikiwa ni saa chache baada ya kuagana na Krismasi ya mwaka 2021, Tutu alikubali wito wa ahadi kuu kwamba kila kilichotoka mavumbini basi kwenye mavumbi kitarejea. Tutu ameagana na dunia akiwa ameshafanya mengi, yeye kupambanua katika sura na nafasi mbalimbali kama mpigania haki za watu weusi, na akasimamia imara kukataa Waafrika kuitwa weusi. Alitaka mtu mweusi popote pale alipo duniani aitwe Mwafrika. Tutu aliupenda Uafrika na alijivunia rangi yake. Alikuwa mwalimu, alifundisha vyuo vikuu mbalimbali hasa Afrika Kusini, Lesotho na Botswana. Alibobea katika theolojia na aliongoza kanisa la Anglikana kama askofu wa Johannesburg, kisha askofu mkuu wa Cape Town. Kama alivyopambana na ubaguzi wa rangi Afrika Kusini, ndivyo alivyopingana na ukandamizwaji wa jamii ya wazungu baada ya anguko la chama cha kikaburu, hapa namaanisha National Party NP, kilichokuwa kinaendekeza sera za ubaguzi wa rangi. Tutu alikuwa mpigania usawa, ndio maana hakutaka yeyote abaguliwe au kukandamizwa. Alikuwa mkali na mwenye msimamo imara. Alikuwa mkali na mwenye misimamo imara kutetea haki za watu weusi, na alichora mstari wa usawa kwa weupe baada ya utawala wao kuangushwa kidemokrasia. Tutu alikuwa binadamu na alipingana na manyanyaso ya kiutu popote alipokuwa. Aligeuka adui wa Israeli alipoona wanamnyanyasa wa Palestina. Aliwageuka makomredi wenzake wa mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi alipoona wanataka kulipa kisasi kwa wazungu. Ndio sababu Tutu akawa mpokea lawama kutoka kila pande. Wazungu walimuona ni mtu mwenye msimamo mkali anapopigania haki za weusi. Jamii za Waafrika zikamzodoa kwamba alikosa uthabiti wa Kiafrika, badala yake akawa anafuata na kutetea matakwa ya wazungu kuliko Afrika. Hata hivyo, lawama hizo zilikuwa mbali mno na kitovu cha ukweli. Mathalan, rais wa zamani wa Afrika Kusini enzi za ubaguzi wa rangi PW Botha alipata kumlaumu wazi wazi Tutu kwamba alitetea matumizi ya silaha ya wanaharakati wa chama cha African National Congress, hapa namaanisha ANC wakati huo.
Tutu alijibu kuwa ingawa haungi mkono matumizi ya silaha na nguvu, lakini yeye anakubaliana na kusudi la kutokomeza ubaguzi wa rangi ambalo ndilo lilikuwa shabaha ya ANC. Kipindi hicho kikiwa chama cha upinzani na chama tawala kikiwa ni ANP. Kuna tetesi maarufu ya Sharpeville 6, chanzo chake ni Septemba 3, 1984. Yalifanyika maandamano kwenye mji wa Sharpeville. Wananchi walirusha mawe kwenye nyumba ya aliyekuwa naibu meya wa Sharpeville, Kuzwayo Jacob Dlamini. Naye naibu meya Dlamini akachukua bunduki na kurusha risasi kwa waandamaji. Vurugu zikaongezeka. Waandamaji wakaendelea kumshambulia Dlamini wakamuua. Disemba 11, 1985, wanaharakati sita, Mojalefa Sefatsa, Teresa Ramashamola, Reida Mokoena, Oupa Diniso, Duma Khumalo na Francis Don Mokgesi walihukumiwa kunyongwa hadi kufa. Hukumu hiyo ililaaniwa na watetezi wa haki za binadamu duniani kote. Mwaka 1988, Tutu bila uoga aliendesha harakati za ndani ya nchi kupinga hukumu hiyo. Machi 1988, Tutu alifanya mazungumzo na Botha kuhusu kuwaachia watu sita waliohukumiwa kunyongwa katika kesi ya Sharpeville 6. Kikao kilifanyika ndani ya ofisi ya Rais wa Afrika Kusini. Kikao hicho hakikumalizika salama. Tutu na Botha walirushiana maneno makali. Tutu akaondoka ofisini hapo akiwa amekasirika mno. Kwa kifupi, Tutu hakuwa muoga, hakuogopa kusema ukweli wala kuonyesha hisia zake dhidi ya mtawala. Botha pamoja na kuogopwa kwa misimamo yake mikali ya ukandamizaji, lakini alimtambua Tutu. Ni presha hizo za Tutu pamoja na jumuiya ya kimataifa zilimfanya Botha alegeze msimamo. Watu hao sita wakabadilishiwa adhabu kutoka kifo hadi kifungo cha miaka 18 hadi 25. Kisha baada ya tamko la Rais Frederick de Klerk ambaye ni mrithi wa Botha la kuzika mfumo wa ubaguzi wa rangi, watu hao sita waliachiwa mmoja baada ya mwingine. Diniso na Khumalo waliachiwa Julai 10, 1991. Waliofuata ni Ramashamola na Mokoena Disemba 13 mwaka 1991. Wa mwisho kutoka wakawa ni Mokhesi na Sefatsa Septemba 26 mwaka 1992. Tutu alikuwa mpatanishi, alishiriki vikao vya maridhio kama sehemu ya upatanishi. Aliteuliwa na Rais Klerk kwenye kamati maalum ya kujenga mwafaka wa kitaifa. Vikao hivyo ndivyo vilivyofanikisha kuuzika mfumo wa ubaguzi wa rangi. Tutu alikuwa mpatanishi wa ghasia za kisiasa zilizobuka kati ya wafuasi wa vyama vya ANC na Inkatha Freedom Party, hapa namaanisha IFP cha Mangosuthu Buthelezi. Machafuko yalitokea Ulundi, Zululand, Machi 1990. Ilibidi Tutu ahairishe ziara yake nje ya nchi ili kuwakutanisha Buthelezi, kiongozi wa ANC Nelson Mandela na Rais Klerk. Na kwa sababu hiyo Mandela alipenda kumuita Tutu kwamba ni askofu mkuu wa watu, wakati Klerk alimtambulisha kama jiwe muhimu katika nguzo ya upatanisho, maridhio na amani Afrika Kusini. Mwaka 1987 Tutu alitoa hotuba kwenye kongamano la Baraza Kuu la Makanisa Yote Afrika, hapa namaanisha AACC. Mkazo wa hotuba yake ulikuwa kwa kanisa kutojitenga na manyanyaso ya wananchi popote walipo. Tutu alichukia uonevu na unyanyasaji wa binadamu. Mwaka 1995 Mandela akiwa rais wa Afrika Kusini akimtumia Tutu kama kilainishi cha mgogoro wa kisiasa Nigeria. Mandela alimtuma Tutu kwenda Nigeria kukutana na aliyekuwa kiongozi wa kijeshi Sani Abacha kuzungumza naye ili awaachie huru wanasiasa Moshood Abiola na Olusegun Obasanjo. Tutu ni mshindi wa tuzo nyingi za zamani zikiwemo za Martin Luther King Jr. na Nobel. Baada ya kifo chake, viongozi mbalimbali mashuhuri ulimwenguni walituma salamu za rambirambi.
Malkia Elizabeth wa UK amemtaja Tutu kama mtu ambaye hakuchoka kutetea haki za binadamu Afrika Kusini na duniani kote, na kwamba kifo chake lazima kiwe na mguso kwa watu wengi kwenye nchi za Jumuiya ya Madola kwa sababu alikuwa na hadhi ya daraja la juu. Rais wa 44 wa Marekani Barack Obama alitoa taarifa yenye kueleza kwamba Tutu alikuwa roho iliyoishi kabla ya ulimwengu, kwamba Tutu alikuwa na hisia za kila kilichotokea duniani na ndio maana alijitoa kupigania uhuru na haki nchini kwake na ulimwenguni kote. Rais wa 46 wa Marekani Joe Biden katika rambirambi zake za kifo cha Tutu alisema ukuu wa Tutu utadumu kwa vizazi vinginevyo vijavyo. Askofu mkuu wa Canterbury Justin Welby ameandika, ukiwa sehemu za dunia mahali kwenye uchache wa Anglikana na watu hawana uhakika kuhusu kanisa la Anglikana, itatosha kusema ni kanisa ambalo Desmond Tutu alihudumia. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema kuwa kifo cha Tutu ni ukurasa mwingine wa pigo kwa taifa kwa kuagana na kizazi kilichojitoa kuipigania na kuikomboa Afrika Kusini. Askofu mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameomboleza kifo cha Tutu kwa kumtaja kama mpigania usawa wa watu wa rangi zote na maridhio Afrika Kusini. Msimamo wa Tutu wa kuunga mkono ndoa za jinsia moja ulimfanya aingie kwenye kitabu cha mijadala mingi ya uhalali au uharamu wa mitazamo ya kijinsia. Askofu wa kwanza mweusi Lesotho, Johannesburg na Cape Town. Akiwa askofu mkuu wa Cape Town ndio alikuwa mwanzo wa wanawake Afrika Kusini kuchipua kama wachungani na kanisa la Anglikana. Katika maisha yake Askofu Tutu alipata watoto wanne, wote na mkewe Nomalizo aliyefunga naye ndoa mwaka 1955. Katika watoto hao yumo pia Mfono ambaye ni mchungaji wa kanisa la Anglikana na amefunga ndoa ya jinsia moja. Alipostaafu askofu mkuu wa Cape Town mwaka 1996, alitunukiwa cheo cha heshima cha askofu mkuu mstaafu. Amefariki dunia kwa maradhi ya kansa. Alipoteza tezi dume mwaka 1997. Alipokuwa mtoto aliugua polio. Alipofikisha umri wa miaka 16 alishambuliwa na kifua kikuu. Hatimaye amepumzika akiwa na umri wa miaka 90 na miezi miwili. Tutu amezikwa leo, ameacha alama kubwa, ni mfano wa kuigwa kwa viongozi wengine wa kiroho wanapoona manyanyaso kwa raia. Mandela alipatia mno kumwita askofu wa watu. Afrika ilipata bahati ya zawadi ya askofu wa watu ni Desmond Tutu. Mwandishi wa simulizi hii ni Lukman Maloto, niliyekuletea kwa mfumo wa sauti ni binti wa kifalme, naitwa Ulumbi Shalua. Hii ni IBM Channel.